Haleluya, mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo amenipatia niweze kusemezana na wewe saa hii na wakati huu. Ubarikiwe kwa ajili ya kuacha muda wako ama kutoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu kwa saa huu. Utakuwa nami mtumishi wa Mungu na mwalimu wa neno la Mungu Koheleth Elisha Jafari. Namtukuza Mungu kwa sababu amenipa kibali cha kusema na wewe. Kabla ya yote, naomba niombe kwa ajili ya neno kisha tutaendelea. E Bwana, nalibariki jina lako na kutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tazame mtumishi wako huyu ambaye ameacha kila alichokuwa akifanya ili kusudi alisikilize neno lako. Nami nauliza Roho wako Mtakatifu atufundishaye juu ya ile kweli, akaseme ndani ya moyo wa mtumishi huyu anayekwenda kusikiliza neno hili. Mguse kila mmoja ili Bwana neno lako likazae maradufu ndani ya moyo wake. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mwana wa Mungu, tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Somo letu ni utofauti wa hukumu na maonyo. Utofauti wa hukumu na maonyo. Bwana asifiwe. Tuviangalie vitu hivi kwa uchache, lakini Roho Mtakatifu atasemezana ndani ya moyo wako na hakika hautabaki kama ulivyo. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Methali sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 17. Methali 10:17, neno la Mungu linasema, akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ni nini na maonyo ni nini? Vitu hivi kanisa la leo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwao. Si ajabu kuona mtu anapoonywa hukimbilia kusema ya kwamba amehukumiwa. Bwana tusaidie sana. Sote twajua ya kwamba hukumu zina Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, lakini hakuna mwanadamu awezaye kuhukumu mwanadamu mwenzake, kwa kuwa yeye Bwana atupimie matendo yetu, huyo ndiye aliye hakimu wa kweli kwa habari ya maisha kila mmoja wetu. Ila watu wametumia njia hiyo kuweza kujihalalishia uovu wanaoufanya, mabaya wanaoyafanya, na hawataki tena kuonywa. Kuonywa ni nini? Kuonywa ni hali ya kukemewa katika mambo yale ambayo unayatenda isivyostahili. Ni hali ya kukaripiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa jambo hili hupaswi kulitenda, acha. Bwana apewe sifa. Maonyo. Lakini pia changamoto ambayo tunaipata sasa hivi kama kanisa la Kristo Yesu la nyakati hizi za mwisho, watu wanapoonywa huona kwamba wanahukumiwa. Sio ajabu ukimwona mtu anatenda kosa, ukimuonya atakwambia usihukumu, anayehukumu ni Mungu. Lakini kiuhalisia si kwamba yule mtu alikuwa anahukumiwa, isipokuwa alikuwa anaonywa katika yale aliyoyafanya. Tusome neno la Mungu ambalo Wengine hulitumia kama sehemu ya uangamivu kwao. Neno la Mungu si kama gazeti ya kwamba unaweza ukalisoma kama lilivyo na ikabakia kuwa hivyo. Linahitaji pia nguvu ya Roho Mtakatifu kukufundisha upate kuelewa nini kilicho ndani ya maandiko hayo, kuliko kuishia tu kuyasoma kama yalivyo. Neno la Mungu kitabu hiki cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inaniambia, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiwacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe! Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Bwana sifiwe sana. Ni maneno ya Mungu haya. Watu wengine hutumia maneno haya kujiharirishia uovu wao wanaofanya, na hawataki tena kukemewa, hawataki tena kuonywa. Ni hatari sana, na kanisa katika eneo hili ni uangamivu mkubwa sana ambao wengi wanapotea katika eneo hili. Ni hatari sana ndani ya moyo wako ukishajenga taswira ya kwamba kila anayekuja kukueleza kwa habari ya maonyo, kalipio, kukwambia hapana, usifanye hivi unavyofanya, hustahili kufanya hivyo, unaona ya kwamba na kuhukumu. Ukiona roho hiyo inakunyemelea ya kutokuweza kupokea mashauri na kupokea maonyo kutoka kwa watu wengine, hasa jamii ya waaminio, kwa kuwa sisi ni viungo vya Kristo Yesu, tunamlingana Bwana. Ni kweli wanadamu tuna mapungufu yetu. Atukuzwe Yesu Kristo atukamilishaye, na tunatafuta ukamilifu katika yeye. Nyakati fulani nikawa nasikia miaka iliyopita nikingali mdogo sana, na alikuwa nikisikia kwaya moja ikiimba. Ilikuwa na maneno ya kwamba kama Mungu ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Bwana angehesabu maovu tulionayo, hakuna ambaye angeweza kusimama. Atukuzwe Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu na akayatoa maovu hayo. Na sasa tunafurahia maisha ya wokovu. Kwa hiyo katika hali hiyo, Mungu kupitia huyo aliye karibu nawe, kupitia jamii ya hao waaminio, anataka tukamilishane. Tunakamilishana. Sasa kama sisi ni viungo vya mwili wa Kristo Yesu, ikiwa wewe ni mguu na mimi ni mkono, upo unatembea ukakanyaga mwiba, ni wajibu wangu mimi kama mkono kuutoa mwiba huo kwako wewe uliye mguu, ili kusudi tuweze kwenda sawia. Mwana wa Mungu, natamani unielewe na Roho wa Bwana akusaidie uweze kunielewa, kwa maana hata kuelewa nako ni neema. Hivyo ndivyo inavyotupasa kuenenda kama wana wa Mungu.
Sasa usije ukaweka taswira ndani ya moyo wako anayekuja kukwambia jambo la kukuonya ama kukushauri kwamba fanya hivi ndivyo inavyokupasa, ukaona ya kwamba mtu huyo anakuhukumu. Hapana. Ukitenda isivyo stahili unapaswa kuonywa, na unapoonywa badilika. Neno la Mungu linasema kwamba sisi ni miungu wa hapa duniani.